بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tuliahidi kuwa biidhnillahi taala kuanzia kikao cha leo tutaanza kuzungumzia Ghazwatu Bani al-Mustaliq au Ghazwatu al-Muraisi'. Hivi vita yajulikana kwa majina mawili, Ghazwatu Bani al-Mustaliq au pia Ghazwatu al-Muraisi'. وهذه الغزوة وإن لم تكن طويلة الذيل، vita hivi vya Bani al-Mustaliq pamoja na kuwa havikuwa vita vikubwa sana miongoni mwa vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa annaha waqa'at fiha waqa'i' ahdathat albalbala walittirab fi almujtama' alislami, isipokuwa katika vita hivi kuna matukio ambayo yametokea ndani yake yakasababisha tashwishi na pia kusababisha chukuchuku katika mujtama wa Kiislamu wakati ule, na hivi vita vikawa ni sababu ya kufedheheka wengi katika wanafiki. Kadhalika kukashuka ahkam nyingi za kisheria, haswa kama katika Suratu An-Nur, zile ayat zilizoshuka na kuzungumzia zile ahkam za kisheria zilishuka wakati wa vita hivi au baada ya vita hivi. Insha Allah Taala, mwanzo tutatanguliza kuvieleza hivi vita kwa kifupi, kisha tuingie katika kueleza matukio yaliyotokea ndani ya vita hivi. Kanat hadhihi alghazwa fi Sha'ban sanata 5 inda ammati ahli almaghazi. Vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani al-Mustaliq ama Ghazwatu al-Muraisi' vilitokea katika mwaka wa 5 Shaaban, mwaka wa 5 baada ya Hijra. Kwa wengi katika wale walioandika vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Maghazi, na ulama wa tarikh walikuwa na inaya ya kushughulika kuandika vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kueleza yale matukio yaliyotokea ndani ya vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na salaf kama tulivyotangulia kutaja walikuwa na inaya ya kuwafundisha watoto wao maghazi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii yasaidia sana katika kuwalea mwanzo watoto kufahamu asili yao watokea wapi na hii dini kule ilikotoka, na pia yasaidia sana Katika kuwalea wale watoto na ushujaa na kupenda kuwa mashujaa kama alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake. Kadhalika yajenga mahaba kwa mtoto juu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ngumu sana kwa mtoto aliyeleleka katika kumsoma ni nani Mtume sallam na mchango mkubwa wa masahaba katika kumnusuru Mtume sallam, kisha anapokuwa mkubwa ukamtikisa, ukamtia kwenye ushia, akawa sasa atukana masahaba. Ngumu sana, sababu amekulia kuanzia mdogo akiwa na mahaba juu ya wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanaovyuoni walioandika vita alipopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengi wao walikwenda kuwa vita hivi vilikuwa katika mwaka wa 5. Na Ibn Ishaq rahimahullahu ta'ala akaenda kuwa ni mwaka wa 6. Kwa hivyo vita hivi vilitokea imma mwaka wa 5 au wa 6 Hijria. Wasababuha, sababu ya kusimama vita vya Bani al-Mustaliq, annahu balaghahu sallallahu alayhi wasallam anna ra'is Bani al-Mustaliq al-Harith ibn Abi Dhirar sara fi qaumihi ومن قدر عليه من العرب يريدون حرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. استخبارات za Mtume صلى الله عليه وسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa na watu wanaokusanya habari katika kila sehemu, sababu Uislamu ulikuwa umeanza kuenea. Akapata habari kuwa kiongozi wa kabila la Bani al-Mustaliq, na ndio maana vikaitwa ghazwatu Bani al-Mustaliq, Al-Harith ibn Abi Dhirar amekusanya watu wake na wale anaoweza katika makabila mengine ya Waarabu kujipanga, malengo yao ni kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndani ya Madina. Na sisi tufahamu vizuri kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaahidi masahaba na kuwaambia baada ya vita vya Ahzab hakuna tena mushrik wala kafir atakayekuja tena kutuvamia hapa. Sisi ndio tutawavamia, sisi ndio tutakwenda kwao, hatutawangoja tena waje kwetu. Habari zimemfikia Mtume sallam. فبعث بريدة بن الحصيب الأسلمي لتحقيق الخبر. Habari zimefika ili kuhakikisha zile habari. Mtume sallama akamtuma sahaba Buraida radhiyallahu anhu aende akahakikishe hizi habari. Faatahum walaqiya al-Harith ibn Abi Dhirar wa kallamahu, akafika mpaka kwa huyu kiongozi wa kabila akazungumza naye kuwa kuna habari kadha wa kadha wa kadha zimefika, ni kweli? Akapata habari kuwa ni kweli. ورجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره الخبر. صحابة akarudi kwa Mtume sallam akamweleza zile habari alizozikusanya. وبعد أن تأكد لديه صلى الله عليه وسلم صحة الخبر ندب الصحابة. Mtume sallam alipofikiwa ule ukweli wa habari hizo akahimiza masahaba kutoka kwenda katika vita hivi. Sahaba watoke wenda vitani. Wa asra'a fi al-khuruj, kafanya upesi kutoka kabla ya wale watu hawajajipanga kuja Madina. Wakana khurujuhu fi Sha'ban, na kutoka kwake Mtume sallam ilikuwa katika mwezi wa Sha'ban. Wa kharaja ma'ahu jama'atun min al-munafiqin lam yakhruju fi ghazatin qablaha, na katika hivi vita kuna kikundi cha wanafiki akiwemo ndani yao Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ndiyo rais wa wanafiki ndani ya Madina. Wakatoka pamoja na Mtume sallam Na hawajaipo kwenda katika vita, ndio mara ya kwanza kwenda katika vita. Bimaana hata vile vita ambavyo vilipiganwa ndani ya Madina pia hawakushiriki katika hivyo vita vyote. La vita vya Badr hawakwenda na Mtume sallam, vita vya Uhud ambayo ilikuwa si mbali na Madina hawakutoka, bali wao ndio wamesababisha balbala katika vita vya Uhud mpaka baadhi ya watu wakawarudisha. La vita vya Ahzab ambavyo ndio vita walipata tabu masahaba wa Mtume sallam, wao ndio kusema wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wakawa wazungumza maneno machafu ya kumuudhi Mtume sallam na masahaba, na ndivyo walivyokuwa wanafiki vikihudhuria vita. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza sema ashihatan alaykum, wana ubakhili mkubwa sana juu ya Mtume sallam na masahaba. Hawatoi kitu, ati mchango watu waenda vitani, hawatoi kitu, bali kazi yao wao ni kukaa kando hivi. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, waketi kando pale watizama watu wanachokitoa. Na tutakuja kuona katika vita vya Tabuk wale masahaba ambao hawana chochote cha kutoa isipokuwa kiasi labda cha tende mkononi mwake hivi, pia watoa. La yajiduna illa juhdahum, hawana isipokuwa kichache sana bidii walioifanya, labda nkuja na tende kama robo kilo, yeye pia ataka kuchangia katika jihad fi sabilillah. Fayaskharuna minhum, utaona wamekaa kipembeni wafanye maskhara na kusema Allah atakia nini vijitende vyake yule. Yani yule pia watoa sadaka kisha washeka. Yani hii ndio ilikuwa shughuli yao wanafiki. Na mtu ambaye ana uwezo kama Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alladhi jahaza jaish al-usra, jeshi zima yeye mwenyewe peke yake akatoa ngamia aliwatoa, farasi aliwatoa, akatoa kiasi kikubwa sana, mpaka Mtume sallam akasema, Uthman, fanya utakachokifanya, hakuna kitu kitakudhuru baada ya leo, wewe ni katika watu wa peponi. Fabasharahu bil janna. Almunafiquna qalu murai, amona yule antoa nyingi kwa sababu ajionyesha. Tukitoa kidogo balaa, tukitoa nyingi balaa. Enyi wanafiki nyinyi, enyi wanafiki. Na mtu asiseme leo kuna wanafiki. Ikiwa walikuwepo katika asri bora kabisa hii, haiwezekani katika asri hii kusiwepo na wanafiki. Na tuweza kuwa tuna sifa za wanafiki nyingi sana za vitendo, lakini hakuna watu tunaojitakasa na unafiki kama sisi. Salatul jamaa zatupita, hatusali na jamaa. Hii ni tabia ya wanafiki. Salatul fajri ndio swala nzito kwetu sisi kabisa. Nadra mtu kuswali salatul fajri kisha yeye hana unafiki, yeye msafi kabisa. Tukisimama katika swala zetu kivivu kivivu, wa idha qamu ila salati qamu kusala, ndio yetu, lakini sisi tuko mbali na unafiki. Almuhim, walitoka kikundi cha wanafiki na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hivi vita, na hao wataleta balaa sana. Mengi katika yale tutakayozungumza humu utayakuta mchango wao ndio huo. Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bidhalimin. Wakitoka wao kazi yao ndio hii, kupeleka maneno huku, kutia fitna, kutia maneno, kufanya hivi, yani wakoroge watu tu, wale watu wasikae pale na amani. Hii ndiyo kazi ya wanafiki katika mujtamaa wa Kiislamu. Kwa hivyo wakatoka jamaa minal munafiqin. Mtume sallallahu hakuwazuia kwa sababu walikuwa wadhihirisha Uislamu, pamoja na kuwa kuna wengine alikuwa yuwajua fika kuwa huyu ni munafiq, mpaka akimwambia nani? Hudhaifa sahibu sirri nabi sallallahu alaihi wasallam, fulan ni munafiq, fulan ni munafiq, fulan ni munafiq, lakini alikuwa hawajui wote. Wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum Allahu ya'lamuhum. Kwa hiyo walikuwepo na wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwajua, na wapo wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua, ingawa walikuwa wajulikana kwa sifa zao, walikuwa wajulikana.
Mtume sallama akamwacha Madina Zaid ibn al-Harith au ibn Haritha awe atatawala Madina kiasi cha yeye kuondoka mpaka kurudi. Waqila Aba Dharr, waqila Numailata ibn Abdullah al-Laythi. Katika hao masahaba mmoja aliwachwa Madina. وكان الحارث بن أبي ضرار قد وجه عينا. الحارث بن أبي ضرار alikuwa ametuma jasusi, pia yeye atuma jasusi kwenda kusoma haraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyatiyahu bi khabar al-jaysh al-islami, ili amletee habari jeshi la Kiislamu. Faalqa almuslimuna alayhi alqabd wa qataluhu, Waislamu wakamkamata Mtume sallam, akatoa amri akatwe kichwa. Na hii ni kazi ya nani? Ya kiongozi wa Kiislamu. Kiongozi wa Kiislamu akiona kuna maslaha ya jasusi aliyeingia katika nchi ya Kiislamu kutoka katika sehemu au kutoka kwa maadui, akiona kuna maslaha kumuua, ana haki ya kumuua. Ameingia yatajassas, kwa sababu zile habari angezipeleka kule zingeleta madhara kwa Waislamu. Akaamrisha akakatwa kichwa yule jasusi, akauawa. Walamma balagha al-Harith ibn Abi Dhirar wa man ma'ahu masir Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa qatluhu aynahu, alipopata habari huyu bwana Al-Harith ibn Abi Dhirar kuwa Mtume sallam amemshika jasusi wake na wakamuua, khafu khawfan shadidan, wakaingiwa na hofu sana. Watafarraqa anhum man kana ma'ahum min al-arab, yale makabila yaliyoungana na yeye mmoja mmoja wakaanza kwenda zao, au Jasusi amfanyiwe hivi, tutakufanya nini sisi hapa? Baki mwenyewe hapa, sisi hatuingii katika hivi vita. Mmoja mmoja wakawa wakimbia. Wantaha Rasulullah sallama ila al-Muraisi', na ndio maana ikaitwa ghazwatu al-Muraisi'. Akashukia sehemu ile Mtume sallam, na vimeitwa ghazwatu Bani al-Mustaliq kwa sababu waliopigwa vita ni kabila la Bani al-Mustaliq. Wasaffa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, Mtume sallam akaweka safu na masahaba wake wakaweka safu nyuma yake. Ashabu wasafu ma'a nabi sallam. Kwa hivyo tahayya lilqital, walikuwa wako tayari wajiandaa kwa ajili ya vita. Warayatul muhajirin ma'a Abi Bakr as-Siddiq, na bendera ya muhajirin ilikuwa imeshikwa na sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Na hapa ndio utaona mashia huwa wawatikisa baadhi ya masunni ya kuambia nionyeshe mahali gani Mtume sallama amempa tuseme jukumu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Huu mfano mmoja, kuna sehemu nyingi lakini huu mfano mmoja, amempa bendera ya vita, ashike ile bendera. Na nafikiri tumezungumza siku nyingi nyuma huko nini maana ya kushika bendera. Vita vyote vitakuchachia wewe ukishika bendera, na bendera ikianguka maana yake lile jeshi limeshindwa. Bendera ikibaki ndio kubaki kwa lile jeshi. Warayatul Ansar ma'a Sa'd ibn Ubada, na bendera ya Ansari kuna Sa'd ibn Ubada. Fataramau bin nabli sa'atan, wakaanza kutupiana mishale kwa muda, hawa tupa mishale na wale tupa mishale. Mishale ilivyochacha, thumma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahamalu hamlata rajulin wahidin, vamia kwa pamoja, jamaa wakaingia kwa nguvu kama mtu mmoja kwa mapanga sasa. Fakanat an-nusra wanhazama al-mushrikun, pale pale wale washirikina tayari walikuwa na hofu, vile vita viliishia hapo, wakapata nusra, washirikina wakageuka wakaanza kukimbia. Waqutila man qutila, wakauawa waliouawa katika washirikina. Wasaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nisaa wadh-dharari wan-na'am wash-sha, Mtume sallama akateka wanawake, watoto wakachukuliwa, na mbuzi na ngamia waliokuwa nao pia wakabebwa, ghanima za Waislamu.
Hizi ni ghanima za kikweli katika jihad fi sabilillah. Nakumbuka kitajia neno ghanima wakati ukhawarij umeenea kweli huko Mombasa, vijana wakamfuata mwenye askirimu wakamvamia pale majengo pale, wakampokonya askirimu zote bwana, eti ghanima ghanima. Nyi wevi mnandaa nyinyi mnandaa askirimu, mmemshika maskini muuzaji askirimu mwamdhulumu. Jamaa wakapiga askirimu zote, kisha tabriran li fi'lihim hadha, yani kuonyesha kitendo chao wao hawajafanya makosa, wasema nini ile ni ghanima. Na mmoja mwivi hapa sehemu za bondeni, nafikiri mwakumbuka mwaka jana, mwivi amemwibia jamaa simu, hajui kama kumbe yule bwana ni polisi ama ni CID, hajui. Nafikiri mwakumbuka hicho kisa. Alivyoiba katiwa risasi ya kichwa hapo hapo chini. Eti siku ya pili kwenye peji ya Mujahidina wa Kirongo imewekwa ndugu yetu twampa pongezi ya shahada, alikuwa yuachukua ghanima kwa kafiri akauawa, achukua ghanima. Hivi wevi hawa pia imekuwa wakiiba, yubariruna as-sariqa bimithli hadhihi at-turahat. Mfano wa ujinga kama huu ndio wazungumzwa na watu ni wevi. Ghanima hazichukuliwi hivyo jamani, ghanima hazichukuliwi hivyo. Huu ni ukhawariji na uwizi, na ndio maana kwa sababu ya fikra hizi mbovu, wengi katika wale vijana wa kihunihuni walikubaliana na hii fikra. Ama hamkumbuki nyinyi? Mimi nakumbuka, sababu nilikuwa nao kiwaona pale njiani wakitutishia maustazi wa wanafiki nyinyi, lakini kwa mbali tu, mazungumza kwa mbali tu hivi, nyi wanafiki wakubwa, tuwatakia kheri, tuwatakia kheri wallahi. Wengi katika vijana maskini wamekwenda, wengi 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 sana, kwa sababu ya watu kunyamaza. Eti mtu yuogopa, na akizungumza siku ya pili enda kuomba msamaha. Makhawarij wale walikuwa wakitishia bwana, kichukua mpaka misikiti ya watu, kisha kusema fathu, tufanya fathi wapi? Msikiti fulani meuvamia mkafanya fathi, mbona hamkuja kwa misikiti yetu? Alhamdulillah, walikuwa wajua kwa nini hawakuja. Wangeanikiwa funguo mlangoni, pachukua bebe pale. Walikuwa maskini, ile misikiti ya wazee wazee ndio ikiibiwa, ile misikiti wale komiti wazee wazee, basi maskini hawana bahati. Hapa Mombasa hii kumetokea vituko vingi, ikiwa wewe hujui haya mengi yamepita, wallahi mengi yamepita. Yani wakiamua sema msikiti fulani ule tufanyie fathi, yani utafikiri pale ni nchi ya kafiri eh? Tufanyie fathi kama vile fathu Makka. Uenda kwenye ule msikiti bwana, imamu nje, hao komiti sasa. Nani komiti? Wewe kuanzia leo msikiti si wenu eh? Ah, sawa. Kisha mwisho wa mwezi watu hawana bili ya taa kulipa. Mwisho wa mwezi tukifika tu ule msikiti giza, nini, hakuna taa, ana cha kulipa taa. Hivi ndivyo walivyokuwa makhawarij katika Mombasa yetu hii, na mpaka leo wapo chini kwa chini, lakini hawawezi kujidhihirisha. Ilikuwa wakiambiwa wakiona ni mzaha. Usicheze na amani ya serikali yoyote, usitaki kuona nguvu ya serikali. Wallahi rabbi, wengi katika watu hawajui hili jambo. Nyinyi mfanye ibada kwa amani, semeni alhamdulillah, alhamdulillah, hii ni neema sisi tuishi ndani yake. Usiichafue hii neema ambayo tuko ndani yake. Hivi kuna mtu leo akatazwa akitoka hapa nje akamwona mtu si Muislamu kumwita katika Uislamu? Kuna mtu amekatazwa? Mbona amuaiti katika Uislamu? Piga ua, piga ua ndugu yako fulani, pengine labda yuko pale muovu, haswali, hafanyi ibada yoyote, mwizi mkubwa, huja kwenda ndugu yako aswa Muislamu uende kumlingania huku huku kwetu mwanzo kabla ya kwenda kote. Alafu wangapi wako hapa nje ambao wahitaji dawa, lau kama utawaambia tu wakubali. Kuna wengine hata bandali moja tu la unga ukanunua ukaenda ukatoa sadaka ukamwambia hii bandali ninakuletea wewe, basi huu ndio Uislamu. Sasa hiyo hiyo piga shahada kwa bandali moja la unga.
Lakini hakuna mtu yofanya hivyo. Wewe unataka kumuua na hujamlingania bwana. La ilaha illa Allah. Wallahu almusta'an. Lam yuqtal min almuslimina illa rajul wahid. Katika vita vya Muraisi' hakuuawa katika Uislamu isipokuwa mtu mmoja peke yake. Mmoja peke yake. Qatalahu rajulun min al-ansar. Na huyu aliuawa na bwana mmoja katika Ansar, dhanna minhu annahu min al-adu, akidhania kuwa ni katika maadui, hakujua kuwa ni Muislamu. Hakujua kuwa ni Muislamu, akamua. Bas, ama waliobakia wote walibaki salama. Hivi ndivyo walivyosema wale waliopokea na kutaja vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wapo wengine katika wanawavyuoni waliosema kuwa hakukutokea vita baina ya Mtume sallam na Bani al-Mustaliq, bali moja kwa moja walikimbia Mtume sallam akachukua zile ghanima bila ya vita. Na hizi ni akwal za wanawavyuoni katika hili. Wakana min jumlati sabi, katika jumla ya wale ambao walitekwa katika hivi vita, Juwairiya bint al-Harith sayyid al-qaum. Juwairiya bint al-Harith, baba yake alikuwa ni Al-Harith ibn Abi Dhirar, ambaye ndiye mkubwa wa Banu al-Mustaliq. Waqa'at fi sahmi Thabit ibn Qais fakatabaha, aliangukia katika share na kigawanyo cha sahaba Thabit bin Qais. Thabit bin Qais akamwachilia huru kwa mkataba, yani kuwa atalipa kisha atamwachilia huru. Faadda anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamlipia kile anachodaiwa. Fatazawajaha, kisha akamuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tizama katika hikma za kuoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Ummu almu'minina Juwairiya radhiyallahu anha, Mtume sallam alimuoa kwa sababu baba yake alikuwa ni mkubwa lile kabila, na kuna athari kubwa itapatikana kwa Mtume sallam kumuoa Juwairiya radhiyallahu anha. Tizama kipi kilichotokea baada ya Mtume sallam kumuoa Juwairiya. Fa'ataqa almuslimuna bisababi hadha at-tazwij 100 min qabilati Bani al-Mustaliq. Masahaba walikuwa si wamewateka nyara wale katika vile vita, wakawa ni watumwa, wakawaachilia huru 100 katika kabila la Juwairiya radhiyallahu anha ambao walikuwa wamesilimu. Waqalu, wakawa wasema, asharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hawa ni shemegi zake Mtume sallam, vipi tuwaweke watumwa shemegi zake Mtume sallam? Ikawa ni sababu ya kuachiliwa. Angalia hikma Mtume sallam alizokuwa nazo, na ukisoma sababu za Mtume sallam kuoa utakuta kila mke aliyemuoa Mtume sallam alikuwa na hikma ndani yake, kinyume na wanavyozungumza maadui wa Uislamu. Maadui wa Uislamu wamzungumza kwa maneno machafu Mtume sallam ambao si ya kweli. Lau kama angelikuwa ataka Mtume sallam kuoa, nani katika masahaba angemkataza kumpa binti yake bikra? Nani? Nani katika masahaba atakataa? Bali kila mtu ajifakhirisha kuwa Mtume sallam amemuoa dada yake ama binti yake ama kadha. Kila mtu ajifakhirisha na kufurahia hili, kila mmoja afurahia hili. Kuna bora zaidi kuliko ushemegi yake Mtume Muhammad sallam ama amuoe binti yako Mtume Muhammad sallam. Lakini Mtume sallam ukitizama utakuta katika wake zake aliyebikra ni mmoja peke yake, Aisha radhiallahu anha. Waliobakia wote kila mmoja ni thayyib, na alioa kwa hikma. Na wanaovyoni haya wameyazungumza na kuandika katika vitabu zile hikma ambazo Mtume sallam kwa ajili yake alikuwa akioa. Katika kila mke aliyemuoa ndani yake utapata kuna hikma kubwa sana ya Mtume sallama kuoa yule aliyemuoa. Hivi vilikuwa ni vita vya Bani al-Mustaliq kwa kifupi, ama ghazwatu al-Muraisia. Sasa kuna na matukio ambayo yalijiri ndani ya hivi vita kwa sababu ya yale walioyaeneza, akiwemo kichwa cha wanafiq Abdullah ibn Ubay ibn Salul pamoja na wenzake. Na kabla ya kuingia kuangalia mchango wao katika hivi vita, biidhnillahi ta'ala Katika kikao kitakachokuja tutazungumzia kuanzia mwanzo wanafiq walikuwa na kazi gani katika daula hii ndogo ya Kiislamu kabla ya kuwa Waislamu na baada ya kudhihirisha Uislamu. Abdullah ibn Ubay pamoja na isaba na grupu lake la wanafiq, tutaona mchango wao mbovu sana waliochangia katika mujtama wa Kiislamu biidhnillahi ta'ala katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.